Niwapongezeni. Nawapongeza kwa kuwa na utamaduni wa kuwa na mkutano wa mwaka wa kufanya tathmini ya msimu uliopita. Lakini tathmini hiyo inawasaidia kupanga kwa ajili ya msimu unaoanza wa masoko. Kwa hili ni utamaduni mzuri, na nitawashauri mazao mengine wawe na utaratibu huu. Pamba upo, korosho upo, lakini baadhi ya mazao utaratibu huu haupo. Kwa hiyo nitawashauri wakurugenzi wa bodi waige utaratibu wa tumbaku. Jambo la tatu ambalo nataka niseme, kwanza, katika mazao yote ambayo tunayo katika nchi hii, zao lenye mfumo mzuri pamoja na changamoto zilizopo ambazo tutawaeleza namna ambavyo tunaendelea kuzitatua, zao ambalo lina mfumo mzuri wa kumtambua mkulima na kuweza kutambua hata zao lake likifika kiwandani ni zao la tumbaku. Leo hii na uwezo wa kutambua tumbaku ya mkulima ikiwa kiwandani. Kama ina tatizo, naweza kurudi reverse mpaka nikafika shambani nikajua kwamba belo hili ni la Hussein Bashe wa Magengati. Hili ndio zao pekee, na nataka niwaambieni tunaanza kuiga mfumo wa tumbaku kwenda nao kwenye mazao mengine ya kimkakati. Mfumo wa kutambua mkulima, mfumo wa kufanya traceability ya zao ili tuweze kufikia kule ambako tunafanya nini, tunataka kwenda. Lakini zao letu hili, najua mkurugenzi amenitengeneza, kuna hotuba ninayo hapa, na mimi na bahati mbaya sijuaji kusoma hotuba iliyoandikwa. Nitaiangalia alafu nitachukua baadhi ya mambo mengine nitasema nayo nilionayo mimi kichwani. Bahati mbaya zao hili liliweza kufika uzalishaji, tulifika tani 120,000. Tani 100,000 na, lakini zao limeshuka mpaka lilifika tani 36,000 kama sikosei, 37 mwaka jana. Mwaka jana nakumbuka mwaka jana baada ya Mheshimiwa Rais hayati na serikali na viongozi wangu wakuu wa nchi kuniteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Nakumbuka kwa sababu mimi natoka Tabora, nilikuwa najua kelele iliyoko Tabora, tumbaku haijanunuliwa, ikabidi niite na vyama vya ushirika. Kwangu Nzega hamna haya mambo ya kwangu Nzega mjini. Nimeambiwa kuna afisa kilimo wa Nzega, si ndio? Yupo
Manispaa.
Manispaa Tabora, eh? Hivi maafisa kilimo wako wangapi? Hebu wasimame. Kwa hiyo mmekuja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Namibia.
Na wewe 7, 8. Kati ya wilaya ngapi zinazolima tumbaku? Kati ya wilaya 27. Kati ya wilaya 27 waliohudhuria ni maafisa kilimo wanane. Kwa hiyo mtu wa wizara lazima tujue kwa nini maafisa kilimo hawaji kwenye hii mikutano.
Wengine wamekuwa sio 13. Saba wengine kwenye masoko.
Haiwezekani tuna wilaya 27 tunakutana kufanya tathmini ya zao, halafu maafisa kilimo ambao tunawatarajia wafanye kazi kule hawapo, na halmashauri zinapata pesa. Nataka niwapeni mfano. Serikali za mitaa, serikali za mitaa Fedha wanazopata kutokana na zao la tumbaku kwa mwaka ni bilioni 10. Halafu halmashauri ishindwe kumleta afisa kilimo kwenye kikao. Najua watu wa DCD wapo. Halafu mkurugenzi, next time mkutano wa namna hii hatutaki director wa crop development amlete junior officer kwenye mkutano. Yaani iwe ni mwiko, yani hii ndio iwe mara ya mwisho. Yaani Nyasebo mwenyewe anatakiwa awepo kwenye mkutano. Na mumwambie kesho ashiriki kwenye mkutano. Yaani ni lazima tuheshimu, kwa sababu hili ni moja ya kati ya zao ambalo linatuingizia fedha za kigeni, si ndio jamani? Nataka niwapeni hizi takwimu. Fedha za kigeni zinazoingia kutokana na zao la tumbaku sasa hivi ni karibu dola milioni 28 kwa mwaka. Sawa? Kodi zinazolipwa kutokana na makampuni yanayonunua na kuprocess na kufanya nini tumbaku ni karibu bilioni 120 za Kitanzania. Halmashauri zinakusanya zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka. Alafu afisa kilimo asihudhurie kwenye mkutano wa namna hii. Kwa kuanzia next season ni lazima maafisa kilimo wa halmashauri zote 27 zinazolima tumbaku wawe wanahudhuria kwenye mkutano wa namna hii. Ni lazima, sio swala la ombi. Na hiyo communicated kwa katibu mkuu wetu wa wizara, ili katibu mkuu wa wizara aweze kucommunicate na katibu mkuu wa TAMISEMI. Sasa mwaka jana zao letu lilishuka mpaka tani 36,000. Na lilishuka kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Matatizo mbalimbali. Kuna matatizo ambayo tulisababisha sisi, lakini yapo matatizo yanayochangiwa na wanunuzi, yapo matatizo yanayochangiwa na wakulima wenyewe. Makampuni ya tumbaku yalipigwa faini kwa kipindi cha miaka 4 5, zaidi ya trilioni 7. Trilioni ngapi? 7. Tukawa na matatizo makubwa sana mwaka jana. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wakuu wa nchi yetu, hayati Dr. John Pombe Magufuli na rais wetu wa sasa Mama Samia akiwa makamu wa rais, lakini vile vile waziri mkuu ndugu Kassim Majaliwa. Walifanya intervention, tukafanya kikao na Wizara ya Fedha, tukawaita FCC waliowapiga penalty, zile penalty zikafutwa, makampuni yakatakiwa kulipa kama dola 300,000. Na moja ya kampuni ambayo ilikuwa kwenye matatizo ni TLTC. Na mimi nataka niwahakikishieni, na nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwamba aandike barua tena tukutane na TLTC tuongee. Bado ninaamini kwamba tuna uwezo wa kukaa na kuendelea kuongea kufikia mwisho juu ya changamoto zinazo wakabili ili warudi sokoni. Lakini mwaka jana ikabidi kufungua soko, na mimi nakushukuru mkurugenzi wa bodi. Unajua hizi sheria tunatunga sisi wabunge, si ndio jamani? Na zingine ni sheria tumezikopi zilikuwa za wakoloni. Mfano kama zao lenu la tumbaku, hata yale magredi yalikuwa toka enzi za ukoloni. Magredi zile zilikuwa toka enzi za ukoloni. Lakini duniani ni vitabu viwili tu havibadiliki, Qurani na Biblia. Hizi sheria zingine zote huwa zinafanya nini? Zinabadilika. Tukakubaliana na mkurugenzi wa bodi turuhusu makampuni ya Watanzania waingie kwenye sekta. Naamini yapo hapa, hebu wasimame kama wapo wawakilishi wa kampuni hizi za Kitanzania. Magefa, Hizi kampuni ziko kama 7-8. Katika hizi kampuni zote, kampuni iliyotutia aibu ni kampuni hii inaitwa Grand Tobacco. Na mimi kuombe mkurugenzi muendelee Grand Tobacco, sitaki kumuona kwenye sekta ya tumbaku, na ni lazima waendelee kulipa fedha za wakulima wa Chunya na waliobaki wanawadai katika maeneo ya Tabora. Najua wamekamatwa na TAKUKURU, na mimi nawashukuru sana TAKUKURU na mkurugenzi wa Tobacco na viongozi wa vyama vya ushirika, na nyinyi muelewe viongozi wa vyama vya msingi. Tutaendelea kufanya kazi na TAKUKURU. Haya mambo ya kumkamata mtu kakupiga dola 200,000 unaenda kumfunga jela kesi ya madai, hiyo biashara haipo. Ni either ulipwe, tukishindwa tutawaambia wanasheria watusaidie, tukutafutie kesi ya uhujumu uchumi uende jela. Kwa hiyo mwaka jana tukaruhusu makampuni ya Watanzania. Makampuni ya Watanzania yameingia, yameshiriki kwenye hii sekta. Yamenunua tumbaku ya zaidi ya bilioni 12, lakini wamelipa karibu bilioni 11 na kitu, sio?
Ndio.
Karibu bilioni 11 na kidogo. Amebaki anadaiwa Grand Tobacco, Jespa
Ndio. Yes,
na Patek. Na mimi naamini kwamba mtahakikisha mnafanya utaratibu wa kuwalipa wakulima wakati nyinyi mnaendelea kutatua matatizo yenu na wale watu waliowatapeli. Najua kuna kesi iko Kahama, si ndio?
Ndio. Yes.
Ya Jespan.
Wameshaanza kulipa, amelipa juzi dola 8,000.
Na naambiwa kwamba wameshaanza kulipa. Kwa nini tumeruhusu makampuni ya Watanzania madogo? Unaweza kuikuta kampuni kama Alliance inanunua tumbaku Zambia, inainunua tumbaku hiyo labda kwa dola 3. Kwa dola ngapi? Lakini tumbaku hiyo hiyo inanunuliwa na sister company mwenzie wa Alliance Tanzania kwa dola 1.6 au dola 1.7. Mwaka jana tuliwaruhusu waende wakauze. Sheria ya tobacco inasema kwamba haturuhusiwi kuexport tobacco ambayo ni ghafi, ambayo ni nini? Haturuhusiwi. Lakini jamani, kama Alliance hajainunua tumbaku, kama TLTC hajainunua tumbaku, kama JTLC Japan Tobacco Leaf hajanunua hiyo tumbaku, kama Premium hajainunua hiyo tumbaku, tumbaku imebaki kwa mkulima, itageuka chapati. Tukatoa vibali kuruhusu kuuza tobacco ghafi nje. Na bahati mbaya, na mimi nakuwa mkweli, na nimewaambia hapa mkurugenzi wa bodi ya tumbaku na mwenyekiti wa council, kikao cha council nataka kifanyikie Dodoma, na mimi ni shiriki cha wakupanga bei kwa msimu unaokuja wa mbele. Kwa nini? Kwa sababu wanunuzi wanatueleza changamoto zao. Sisi serikali tunafanya jitihada ya kuzitatua. Ya kufanya nini? Kuzitatua. Tunatarajia tuone matokeo kwenye makadirio wanaopewa wakulima, lakini vile vile tuone matokeo kwenye bei. Kwenye nini? Kwenye bei, ili mkulima aweze kupata bei nzuri. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo mwaka jana tumeongeza, mwaka huu tunauza jumla ya tani 60,000 na ngapi?
8.
Jumla ya tani 68,000. Tumetoka tani 37,000, sasa tumefika tani 60,000 na ngapi? Na 8. Na mimi ni matarajio yangu kwamba msimu ujao tutaenda zaidi ya hapo, ili wakulima waweze kufanya kazi yao. Zipo changamoto, na sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda ametoa maelekezo ya vipaumbele vya wizara.
Kipaumbele cha kwanza ni utafiti. Kipaumbele cha kwanza ni nini? Utafiti ni kuanzia mbegu, teknolojia, masoko, kila kitu. Hii ni nini? Ni utafiti. Kipaumbele cha pili, tunawekeza kwenye ugani. Tunawekeza kwenye nini? Ugani. Na mtaisikia bajeti yetu nadhani tarehe 26, 27 mwezi wa 5, mtaona vipaumbele vya Wizara ya Kilimo katika mwaka wa fedha unaokuja, kwamba tunawekeza katika ugani. Tutagawa pikipiki, Mungu akitujalia, kwa maafisa ugani wa nchi nzima. Tutaanza na mikoa michache majaribio, mwaka unaofuatia tutagawa kwa nchi nzima. Tutazifunga GPS hizi pikipiki. Tutawapatia vitendea kazi maafisa kilimo. Tutawapatia training, mafunzo ya mara kwa mara maafisa kilimo, ili waweze kutoa huduma ya ugani kwa wakulima. Tutawapatia vitu vinaitwa mobile kit vya kupimia udongo, ili tuangalie huu udongo, wewe unatumia NPK na unalima tumbaku, je, hii tumbaku inafaa kulimwa hapa? Ili mkulima awe na taarifa sahihi. Unalima mahindi, je, hapa panafaa kulima mahindi? Na hizi zitakuwa ni huduma ambazo tunawapa wakulima. Lakini vile vile tunafanya jitihada ya kupunguza gharama za pembejeo kwa wakulima. Na mwaka huu, na kwa kuwa viongozi wa AMCOS mpo, mwaka huu hatua tunayochukua ya kwanza kufanya mabadiliko kwenye sekta ya tumbaku. Hivi wapo wanachama viongozi wa AMCOS wa Ukonongo hapo? Simameni. Hawa wana nyinyi huko kwenye tumbaku mnaita madeni laza, eh? Kaeni. Chama cha msingi ama chama kikuu, mahitaji ya mkulima ni nini wa tumbaku? Tuyahesabu pamoja. Anahitaji mbegu, si ndio? Anahitaji mbolea, si ndio? Anahitaji dawa za kupulizia, si ndio? Anahitaji kuni kwa ajili ya kwenda kuchoma tumbaku, si ndio? Anahitaji cotton twine na jute twine, si ndio? Anahitaji Hessian cloth kwa ajili ya gunia, si ndio? Anahitaji fedha kwa ajili ya kuandaa shamba, si ndio? Haya ndio mahitaji ya msingi ya mkulima, si ndio? Na kama yapo niliyosahau mtasema. Sasa chama cha ushirika kinaenda CRDB Bank. Mahitaji yakishajulikana yanapelekwa chama kikuu. Mrajisi wa vyama vikuu wa vyama vya ushirika anawapeni ukomo wa madeni, mnaingia mkataba na mnunuzi, msambazaji wa viuatilifu na dawa na mbolea, mnampa LC. Mkimpatia LC, huyu mkulima anapofikishiwa LC, anapofikishiwa dawa na mbolea kwenye chama chake, anapofikishiwa, benki wanatoa fedha. Riba inahama kutoka benki, wanaanza kuchaji 7% kwa dola, si ndio?
7.5.
7.5 kwa dola riba. Ile riba, mzigo unaenda kwa mkulima. Unaenda kwa nani? Kwa mkulima. Mkulima akikopa hela kwa ajili ya kusafisha shamba, anakopa, inaenda na riba, si ndio ndugu zangu? Mwisho wa msimu mkulima anavuna, anauza, anajikuta zao lote limelipa deni na habaki hata na shilingi 100. Nasema uongo ndugu zangu? Hili ni tatizo, lazima tulitatue. Na niliwaambia watu wa ushirika, ushirika na dhana ya ushirika kote duniani ilikowekwa, ilikofanyika, nia na madhumuni ya uwepo wa ushirika ni kumpunguzia makali mkulima.
Kumpunguzia makali nani? Kwa hiyo tumechukua hatua safari hii. Tunabadilisha mfumo wa upatikanaji wa pembejeo. Na mwaka huu nimemwambia mkurugenzi wa bodi, nimewaambia manager wa Joint Enterprise, nimemwambia mwenyekiti wa Joint Enterprise, kwanza mkulima nataka apate pembejeo mwezi wa 7. La pili tunafanya nini? Tutatangaza tenda moja. Tenda hii na safari hii mbolea hatuendi kununua kwa makampuni ya kati. Tutaongea na Yara ama Rosia. Halafu benki itatoa LC kumpatia msambazaji. Mbolea zitaenda kwa wakulima moja kwa moja. Malipo yatalipwa mwisho. Chama hakitokopa fedha kwa ajili ya pembejeo mwaka huu. Tutapata pembejeo zote, wasambazaji watapewa LC. Wakipewa LC gharama yake ni asilimia ngapi? Kwa hiyo badala ya kukopa kwa hizo asilimia 7.5 za dola ukiziconvert kwenye shilingi ni karibu asilimia 15 mpaka 20. Safari hii tutalipa dola asilimia ngapi? Kwa hiyo mkopo wa sekta utakuwa wa 2%. Utakuwa wa asilimia. Chama cha msingi hakitoenda kukopa fedha kwa ajili ya kulipia mbolea wala pembejeo za wakulima. Tafsiri yake, tutabaki na jukumu la kupata fedha kwa ajili ya kuwakopesha wakulima ili wakulima waweze kupata fedha kujikimu na mahitaji yao ya shambani, mahitaji madogo madogo. Tutafanya nini? Nimewaambia Joint Enterprise. Tunaanzisha kitu kinaitwa Agricultural Seed Fund. Hizi ni fedha za wakulima. Na niliwaambia, nadhani kuna baadhi ya maeneo wameanza, kuna baadhi ya maeneo kwamba wakulima wataweka shilingi 200 200 kwa kila kilo, itaingia kwenye mfuko. Ile itakuwa ni fedha ya wakulima, na kila mkulima atapewa kitabu kinachoonyesha mwaka huu hela yako kwenye hazina kuu ya chama chako ni shilingi ngapi. Hii fedha tutaitumia kukopeshana sisi katika vyama vyetu vya msingi bila riba, ili wakulima wawe wanakopa kutoka kwenye chama chao cha msingi waweze kujiendesha na shughuli zao. Tuondoe tatizo la vyama vya msingi kukopa fedha halafu fedha hazipatikani. Na mimi nataka niwaambie viongozi wa AMCOS, leo hapa mmeletwa na wakulima wa tumbaku, si ndio ndugu zangu? Wakiamua kuweka begani jembe wakaacha kulima tumbaku, mtakuwa hapa? Hatokuja mtu yoyote. Hata haya makampuni hayatokuwepo. Na sisi wakulima tukiamua nchi hii kutokulima, hata benki hazitofanya biashara. Kwa hiyo tunapitia utaratibu mzima wa pembejeo wa upatikanaji na ugharamiaji, tunaubadilisha. Na kwa majaribio mwaka huu, kwa sababu zaidi ya 70% ya gharama ya sekta ya tumbaku ni mbolea. Kwa hiyo tunaanza na mbolea. Mwaka huu vyama vya msingi hamtoenda kukopa fedha kwa ajili ya kulipia mbolea. Mtapata mbolea, mtapata kila kitu, tutafungua LC, fedha zitalipwa mwisho mkiuza tumbaku. Ndio fedha zitaingia kwa msambazaji. Ili ule mzigo wa riba uhame kutoka kwa mkulima uende kwa msambazaji. Kwa sababu hizi barabara mnaona zinazojengwa hawalipwi kwanza. Wanajenga, wakimaliza wanaandaa kitu kinaitwa certificate, wakimaliza kuandaa certificate wanapeleka kuomba malipo. Leo hii kampuni hizi kubwa, mfano Barrick, tuchukulie kampuni kama Barrick, si mnaisikia jamani Barrick? Inampa kazi mtu ya kuwaletea huduma ya mafuta, halipwi upfront, anapeleka huduma kwanza.
Halafu anaandika invoice. Invoice inakuwa na specific period of time kutokana na makubaliano yao ya kimkataba. Halafu atalipwa baadaye baada ya kutoa huduma. Kwa nini sisi kwenye kilimo mkulima lazima awe na cash kila wakati au aende benki akakope kwa riba? Tunabadili. Na hili linawezekana. Tumefanya kwenye pamba. Mwaka huu wakulima wa pamba tumewagawia mbegu, dawa, kila kitu bila kulipa hata shilingi kwa zaidi ya bilioni 35. Na mimi nazishukuru sana benki za CRDB na NMB na vyama vya ushirika. Tumetengeneza huu mfumo, riba hakuna, kwenye korosho itakuwa hivyo, tunafanya hivyo safari hii, na mwisho tutafanya kwenye tumbaku. Tukigraduate kwenye haya mazao makubwa, tutatengeneza model za financing kwenye agriculture pole pole, kwa sababu sekta hii inachangia 25% ya pato la taifa. Ni swala la maamuzi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishawahi kutoa agizo mwaka 2020 mwezi wa 3 kwamba sekta ya kilimo ni sekta binafsi. Kwani huko kuna mashamba ya tumbaku ya serikali? Mmeshawahi kuona DC ni mwanachama wa AMCOS analima na nyinyi? Au Waziri Bashe analima na nyinyi? Hii ni sekta binafsi na ni biashara. Kwa hiyo inatakiwa ijitegemee. Serikali itaingia kutoa huduma ambazo haziwezekani kuhudumiwa na wakulima. Hizi tutafanya kama serikali kwa kugharamia. Na pale ambapo serikali tunatakiwa kutoa guarantee za intervention ili tuweze kwenda mbele, serikali lima analipa. Sasa kukosekana kwa miti kunaathiri uzalishaji wa zao. Makampuni wanasema kwamba kwa international standard tunapokuwa na kiwango fulani cha uzalishaji tunatakiwa tuwe na kiwango fulani cha miti. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo sasa tutaenda kubadili huu mfumo wa upandaji miti na namna ya kugharamia miti. Haiwezekani mkulima anagharamia, anatoa fedha kwa ajili ya upandaji miti, alafu siku ya mwisho hiyo miti haipo, uzalishaji wake unaendelea kushuka. Tutabadili huu mfumo. Nimeshaanza maongezi na bodi na nitakaa na viongozi wenu wa vyama vikuu vya ushirika. Tutakuja na mfumo. Nchi kama Zimbabwe, nchi kama Malawi, nchi zingine zinao mfumo mzuri. Tutatangaza tenda kwa sababu tuna fedha. Tutatangaza nini? Tenda. Mimi najua hizi ni dili kule chini na dili zingine zipo hadi za viongozi. Mwenyekiti wa chama cha Rivaku wa chama cha Ratco yupo hapa? Hayupo. Watu wa Katavi simameni. Mimi ninayo ripoti juu ya tenda zilizotoka mwaka jana za upandaji miti katika mkoa wa Katavi na mkoa wangu wa Tabora. Zingine ni dili za viongozi, na nyinyi mnakuwa hamna nguvu. Sasa nikija mimi pale waziri nataka dili hiyo ya kaeni dola 70,000, si utanipa tu mwenyekiti wa Ukonongo? Si unanipa tu? Kwa hiyo tunabadili huu mfumo. Tutatangaza one tender document, tutataja mahitaji ya miti ya mwaka huo kwa msimu huo ni kiasi gani, yanatakiwa yapandwe wapi. Tutaingia makubaliano na kampuni kubwa ama TFS ama nani ambaye ataisimamia hiyo miti ikue, tuanze kuwa na mapori ya miti yanayotokana na tumbaku. Najua hili ni gumu kweli kweli. Kama tunataka mabadiliko ya kweli ya sekta, lazima tukubali kubadilika. Haiwezekani mkulima wa tumbaku analipia huduma ambayo haipati.
Kwa hiyo tutakaa, tutatengeneza mfumo. Jambo jingine nimewaambia bodi, mkulima wa tumbaku ili aende shambani akalime apate faida, ni lazima, nimewaambia ni lazima kuanzia msimu unaokuja mikataba yote ya wakulima ya uzalishaji, kiwango anachopewa mkulima hakitakiwi kupungua kilo 1680. Kilo 1600 na ngapi? 80. Niulizeni kwa nini? Haya mambo ya kuwafanyisha kazi wakulima siku ya mwisho wanapata hasara, ndio tunaelekea mwisho. Kwa sababu kilimo ni biashara. Wewe unaweza kwenda kununua hii simu shilingi 200 alafu ukaiuze shilingi 150. Haiwezekani, si ndio ndugu zangu? Sasa nini kinachotokea? Ukimpa mkulima makisio ya kukuzalishia kilo 500, kilo 700, kilo 1000, wakati gharama zake za uzalishaji ni sawasawa na dola 1440. Kwa hiyo mkulima wa tumbaku ili apate faida, kwanza ni lazima alime ekari 3. Ekari ngapi? Chini ya eka 3 ni hasara. Ama alime hekta 1.33. Kuhudumia hekta 1.33 ama ekari 3, mkulima anahitaji shilingi dola 1440. Hizo ndio gharama zake za uzalishaji. Nimewauliza watu wa bodi, eka moja anaweza akapata kilo ngapi? Wastani wa kilo ngapi? Wa chini wakaniambia 560. Wakaniambia ni 560 kwa eka hii. Eka 3 ambayo ni sawasawa na hekta 1.33 ambayo inahitaji dola 1440, ukiilima ukapata huo wastani wa chini wa kilo 560, utapata kilo 1680. Kilo 1680 kwa bei ya wastani ya dola 1.6 ni sawasawa na dola ngapi? Zaidi ya dola 3000. Ni sawasawa na dola
2688.
2688. Dola 2600 na ngapi? 88. Kwa hiyo huyu mkulima kama gharama zake ni dola 1440, maana yake anaondoka na kawastani wa dola 1200 kama pato lake. Mnanielewa lakini? Kwa hiyo nimewaambia bodi, utaratibu wa kutoa makadirio katika AMCOS uonyeshe jina la mkulima na uzito anaopewa na usipungue kilo 1680. Sasa nyinyi viongozi wa AMCOS mnaweza mkawa mna wanachama 300, ukapewa wastani wa kilo 10,000, ukaamua kujipendelea wewe. Lazima kuwe kuna principle ya equity katika hili jambo. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo tutaanza nayo msimu ujao. Hamna mkulima kumpa chini ya kilo 1680. Nimeshawaambia wanunuzi, nimewaambia bodi, nimewaambia viongozi wenu wa Joint Enterprise. Jambo jingine ambalo nalifahamu na nitumie nafasi hii, mkurugenzi wa bodi, umesema wewe hapo na nilikwambia Morogoro tutakuangalia namna gani utasimamia masoko. Na nyinyi mnaoitwa classifiers, si ndio? Ninazo taarifa na naomba nizisome tu.
Kuna hela ambayo classifiers huwa mnawataka wakulima wawape, mnaita kusafisha. Kusafisha nini? Kusafisha soko. Kusafisha nini? Soko. Mkulima asipokupa hiyo hela kwa kila belo, mnaenda kuwafanya average zao zinakuwa zimeshuka sana. Kwa hiyo nimemwagiza mkurugenzi wa bodi safari hii. Kwanza ni marufuku classifier wa bodi ya tumbaku kupanda gari moja na yule mnamuita blender wa mnunuzi. Ni marufuku. Yaani ni marufuku kabisa. Na safari hii tutafuatilia namna gani mnafanya grading, kwa sababu mna compromise utaratibu. Kuna chama kimoja Tabora, na hiyo ripoti inaendelea kuandaliwa Tabora, na nitampa mkurugenzi wa bodi ikikamilika. Kampuni moja na yenyewe itaitwa kuhojiwa, ilitoa fedha milioni 23 kwa watu wanaofanya hawa maclassifier. Chama kile tumbaku yao yote walipewa grade sawa. Na bahati mbaya hao watu wameenda kufanyia Tabora. Bahati mbaya sana, kwa sababu mimi natoka Tabora. Kwa hiyo ninarudia, mimi huwa ni muwazi na tunaongea hapa hapa. Classifiers wa serikali mmepewa jukumu la kulinda maslahi ya wakulima wa nchi hii. Ni lazima muwatendee haki yao. Lazima. Na hatutaruhusu. Kama mna matatizo, bodi na changamoto, ije wizarani tutatue changamoto zinazowakabili. Ni aibu classifier anaenda sokoni kwa kupanda gari ya mnunuzi ambaye unaenda kummanage, unaenda kumsimamia. Afadhali mimi ningefurahi sana mngekuwa mnapanda magari ya vyama vya ushirika. Hata kama hakuna rushwa, hakuna tatizo, automatically mkulima ataamini huyu classifier kisha kuwa compromised. Sikaja na mnunuzi. Lakini nimewaambia joint enterprise wajenge uwezo wa vyama vya msingi kuwa na uwezo wa kuwa na watu wao wawe trained kwa ajili ya kufanya grading. Mkulima, tutakapofika hapo Stanley, muangalie uwezekano wa kuwajengea uwezo watu wa vyama vya msingi. Waajiri.
Tunao hapo.
Sasa kwa nini asiende kuweka grading ambayo inafanywa? Kwa hiyo kunakuwa kuna anayefanya grading wa chama cha msingi, alafu anakuja wa serikali, alafu anakuja wa mnunuzi.
Tunaanza wa serikali. Tunaweka na akaja wa mnunuzi, anakubali au anakataa. Anapata Lifman wa union, anakubali au anakataa. Alafu tunampa Lifman wa chama cha ushirika, anakubali au anakataa. Alafu mkulima mwenyewe
Sasa naomba tukaeni wote tusikilizane. Sijui tafakarini. Lakini kwa nini kama chama cha msingi kina classifier wake au lugha yoyote mnayoitumia nyinyi wa chama cha msingi au Lifman, si ndio? Si ndio anaweka grade na yeye?
Yeye andiki wa chama cha msingi haandiki na wa union haandiki.
Haandiki. Sasa kwa nini?
Anayeandika wa bodi ya tumbaku na wanunuzi ndio wanaotengeneza kalamu.
Kwa nini?
Ili tukaeni tujadiliane. Lazima tufike mahali mkulima mwenyewe aseme hii ni iPhone, hii ni L ngapi mnaita zile LOC sijui ngapi, yale magredi yenu yale. Kwa nini chama cha msingi mkulima mwenyewe asigredi, asiandike kwamba mimi zao langu naona ni gredi hii? Mnunuzi aje aseme hapana, gredi yangu ni hii. Wa serikali awe ni mwamuzi wa mwisho. Kwa hiyo wanaoweka gredi pale ni mnunuzi na wa serikali, alafu wa mkulima yeye anaangalia. Najua ni sheria lakini sio msahafu. Kwa hiyo tutauangalia huu mfumo wa grading ili tuone kwamba unatenda haki kwa mkulima, kwa sababu bila ya kufanya namna hiyo, nataka niwaambieni hivi, wote mtaishia chini ya average, mtajikuta siku ya mwisho unalima, unavuna, unauza, unaondoka na sifuri. Lakini vile vile tunautazama mfumo wa ununuzi wote, tutaubadilisha mfumo wa ununuzi huu tunaenda nao. Tumefanya majaribio mwaka jana, mmebadilisha magredi, ni hatua nzuri. Tutaendelea kuboresha mfumo wa ununuzi. Ukienda kwenye nchi za majirani zetu, si wanashindana mnadani? Si wanakutania mnadani? Wanashindania hapo, kila mmoja anashindana, wanunuzi wao kwa wao wanashindana. Nataka niwaambieni wakulima, tutafika huko siku moja na sisi, kwa sababu ukienda Zambia wanashindana kwenye floor. Sasa hivi bado mbegu wanashiriki makampuni na vitu vya namna hii ambayo yanatutengenezea obligation na kampuni mpaka sasa hivi. Haiwezekani tumbaku ile ile iliyozalishwa Tabora inasafiri kutoka Tabora, inapita Tunduma, inaingia Zambia, inanunuliwa $3 na kampuni ile ile, lakini tawi lake la Zambia. Alafu tumbaku hiyo hiyo hapa Tanzania anainunua kwa $1.6. Lazima tufike mahali tuondoke huko. Kwa hiyo tutautazama mfumo wa grading upya, tutajadiliana mpaka tuweze kufikia mfumo ambao unaweza kutuletea matokeo. Kwa mimi nimalizie maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni kufikisha tani 100,000 ya tumbaku, 200,000 ya tumbaku. Hayo ndio maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kufika mwaka 2025. Mwaka jana tulikuwa na tani ya 37, mwaka huu tumefika 67. Ninaamini mwakani tutavuka 67. Ndio matarajio yangu. Na nimemwambia Stanley, makampuni yote yameshatoa makisio ya awali, na kikao cha Tobacco Council nitataka kikae Dodoma, ili wakati wanabishana bei iwe rahisi mimi kutoka bungeni kuingia kwenye kikao, ili tupate bei ambayo inakidhi mahitaji ya soko. Tunaitazama sekta yote, tunatazama machangamoto zilizoko kwa wanunuzi, tunaangalia haya matozotozo ambayo wanunuzi wanapigwa, mfano zile radiation fee, sijui inakuwa ni 0.25% ya FOB rate, kwa sababu inampunguzia mkulima bei yake. Zote hizi tutazitazama ili kumfanya sekta kuwa competitive. Tunabadili mfumo wa usambazaji wa pembejeo, badala ya wakulima kwenda kukopa benki hard cash na kupigwa riba za asilimia 7.5 dola ambayo ni ghali sana. Tunaenda kwenye mfumo wa LC, mkulima atapewa pembejeo, hatotoa cash kamili, atalipa mwisho baada ya msimu, na LC hizi zitakuwa za siku 270 mpaka siku 360.
Kwa sababu hivyo ndivyo biashara inavyofanyika duniani. Tunawaombeni sana watu mnaofanya grading, hasa wa bodi, na tutaangalia bodi kwenye mjengeko wa bei mwaka kesho. Tutakaa na union ili kuiwezesha bodi, ili kuifanya nini?
Kuiwezesha bodi.
Kwa sababu ni lazima tuiwezeshe bodi iwe na uwezo wa kujitegemea. Huu mkutano kufanyika hapa, mimi ndio najua siri yangu, mimi na mkurugenzi. Ilikuwa ni shida. Na mimi nawashukuruni sana CRDB kwa kutuchangia. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunakubaliana mambo ya msingi yafuatayo, na nimeshayasema sana. Mkulima hatopewa makadirio chini ya kilo 1680 kuanzia msimu ujao, kwa sababu ili mkulima wa tumbaku apate faida ni lazima alime ekari 3 ama hekta 1.33, kwa sababu gharama zake za input hata akilima chini ya hapo hazitopungua dola 1440. Kwa hiyo ekari 3 impatie kilo 1680 na kuendelea, ili akiuza aweze kupata mafanikio. Tunakubaliana kwamba tunaanza safari ya kubadilisha mfumo wa pembejeo. Tunataka pembejeo za wakulima wa tumbaku ziwafikie mwezi wa 7, na hiyo ndio target niliyowapa Joint Enterprise na bodi na wenzao wote. Mwezi wa 7 lazima mpate mbolea, lazima mpate pembejeo zote. Mwaka huu vifungashio ilikuwa mtihani, lakini tunaelekea kuacha kuagiza kamba za cotton twine kutoka nje ya nchi. Nimeangalia kwenye mkutano wa Morogoro, faida itakayopata Joint Enterprise ni karibu bilioni 1.2.5. Nimewaambia hizo fedha badala ya kurudisha kugawia kila AMCOS milioni milioni, hizo fedha waende wakawekeze kwenye kiwanda chao cha kuzalisha kamba za kufungia tumbaku. Badala ya kuagiza kutoka nje, kamba hizo tutazalisha wenyewe, kwa sababu zinazalishwa kutokana na pamba, na pamba tunazalisha ndani ya nchi. Na mimi nitawatafutia eneo la kuwapa bure ili waweze kujenga kiwanda chenu, kiwe kiwanda cha vyama vya ushirika. Hivi hichi kitakuwa kiwanda chenu union, vyama vyenu, kitamilikiwa na wakulima wa tumbaku, kwa sababu tunatumia zaidi ya dola karibu dola milioni 3 kwa ajili ya kuagiza hizo cotton twine kutoka nje. Kwa hiyo safari tunaianza sasa. Tumeongea na mabenki, tumekubaliana financing model ya cash kwa ajili ya mbolea na viuatilifu inakufa. Tunaanzisha hiyo agricultural seed fund yetu, na mimi niwapongeze ambao mmeshaanza. Mnahitaji huko kwenu, mnaita mfuko wa pembejeo, watu wa Kaku wanafanya na watu kwingine Chunya mnafanya, si ndio?
Kwa pembejeo. Kenya.
Kwa hizi fedha zitaingizwa kwenye one account, halafu AMCOS badala ya kwenda benki kukopa cash kwa ajili ya kuandaa shamba, hizi fedha tutazitumia kwa ajili ya kukopeshana wenyewe wakulima katika vyama vyetu vya msingi, ili wakulima waepukane na tatizo la kwenda kukopa fedha benki kwa ajili ya kuandaa mashamba, kwa sababu pembejeo tena hamuhitaji kulipia, zitalipiwa mwisho wa msimu, na tutatumia LC system ili mpate mbolea. Tumeshaongea na baadhi ya makampuni, na mimi wiki hii nitakutana nayo ili yaweze kufanya hilo jambo. Nataka niwaambieni kwamba tumedhamiria na tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais. Mwaka huu tunaongea na mabenki inayoitwaga ile tumbaku ya ziada. Mwaka jana si mmeuza hadi zile reject, si ndio? Si ndio? Si mliuza hadi reject, si ndio jamani? Walionunua si Watanzania wenzenu? Tutaongea na taasisi za fedha bado, na bodi ya tumbaku na Joint Enterprise, Na hizi kampuni za Watanzania ili ziweze kupata financing, ziwe zina uwezo wa kuwalipa wakulima kabla ya wao kwenda sokoni. Hili linawezekana kabisa, kwa sababu kuna mfumo wa benki unaitwa Collateral Management System. Tutakaa tuziwezeshe. Hii ni safari tunahitaji wote tuwe wamoja. Niwaombeni sana viongozi wa AMCOS, watendeeni haki wakulima wenzenu. Nimeisoma ripoti ya Ukonongo, haifurahishi. Na mimi wahakikishie tutachukua hatua dhidi ya kiongozi yoyote wa AMCOS ambaye atafanya ubadhirifu, hatutamruhusu. Ama kiongozi wa union atakayefanya ubadhirifu. Kule Mirambo, AMCOS za Mirambo zipo hapo, wasimame. Mirambo, wanaotokana na chama kikuu cha ushirika cha Mirambo, wanaotoka Urambo na Kaliwa wasimame. Kwa hiyo mmekuja wawili tu, watatu, kaeni. Kule Mirambo niwaambieni sinema iliyotokea mwaka jana. Imekuja mifuko 400 ya mbolea ya NPK ikaingia kwenye ghala la chama kikuu cha Mirambo. Marobota 9 ya magunia. Mangapi? 9 ya magunia yakaingia kwenye ghala, alafu baadaye yakapotea, mlango haujavunjwa wala nini. Wakasema unajua zimepotea. Zimepoteaje? Kwa jina la Roho Mtakatifu zikapotea. Wakaenda wakakamatwa kamatwa na TAKUKURU, tunawashukuru wakatusaidia. Kumbe zile mbolea wamezitoa, wamewapa wafanyabiashara, alafu hao hao wafanyabiashara wanaenda kuzikopesha AMCOS mbolea zao. Alafu siku ya mwisho huu mzigo anabeba nani? Mkulima. Hatutaruhusu. Mnanielewa ndugu zangu? Ukiingia bungeni, kila anayesimama anautuhumu ushirika. Anautuhumu nini? Ushirika. Ukitazama sababu za kutuhumu ushirika ni ubadhirifu. Kwa hiyo nawasisitiza sana swala la uadilifu sana. Kwa hiyo nawaombeni sana sana ndugu zangu. Nimekutana kwenye huu mkutano, tumeanza kupiga hatua na bodi na kupongeza sana kuongeza uzalishaji kwa kazi mnayofanya. Na wapongezeni sana wakulima. Nataka niwaambieni hivi, kwanza muwe kifua mbele. Wakulima wa tumbaku ni wakulima ambao mnafata best agricultural practice, njia bora za kilimo bora, nyinyi mnaongoza. Haya matatizo ya ubora wa tumbaku yenu, kwanza mtu hata asiwaambie tumbaku yenu ni mbaya. Sasa hivi tumefanya majaribio ya soko la China, tunapeleka sample zinaenda tarehe ngapi?
Kwa tarehe 22, lakini amesema iende Mei mwanzoni.
Yes. Wiki ya kwanza ya Mei tunasafirisha sample zetu za kwanza kuzipeleka China kwa ajili ya kwenda kufanyiwa majaribio. Tunafanya jitihada serikali kufungua soko la China kwa ajili ya tumbaku. Msivunjike moyo, endeleeni kwenda shambani. Sisi Wizara ya Kilimo tunachowaahidi ni kupunguza gharama za pembejeo, kupata pembejeo kwa wakati, kuwasaidia wanunuzi kuwapunguzia gharama za biashara. Tutafanya hii kazi. Kuwasaidia maafisa ugani waweze kutoa huduma kwenu vizuri, tutaifanya hii kazi.
Kuusimamia ushirika uweze kusimama imara. Tutaifanya hii kazi. Tunawaomba nyinyi viongozi wa AMCOS mlioaminiwa na wenzenu huko chini, mkawe waaminifu na waadilifu kwa wakulima, msiwaibie. Na mimi naomba msimame nyinyi kampuni za Watanzania, simameni. Kampuni za Kitanzania simameni. Yes. Tunawaomba sana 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 sana, msifanye makosa waliofanya Grand Tobacco. Tunawaomba sana. Wizara ya Kilimo imefumba macho kuwapeni nyinyi fursa ya kushiriki kwenye sekta ya tumbaku ambayo kwa muda wote imetawaliwa na makampuni ya nje. Bodi itawasaidia, vyama vya ushirika vitawasaidia, na sisi wizara tutawasaidia. Muwe waaminifu, mkiuza tumbaku, mkipata fedha, lipeni wakulima. Msifanye kama walivyofanya Grand Tobacco. Na waomba sana. Magefa wapo hapo? Yes. Wanajitahidi sana Magefa. Sana. Na waomba. Natumia lugha nzuri sana ya kuwaomba. Nyinyi hamna nchi nyingine zaidi ya watu. Mna sehemu nyingine? Hii ndio nchi yetu wote. Tumewapeni fursa nyinyi kwa sababu tunajua faida mnayoipata kwenye sekta inabaki kwenye uchumi wa Tanzania. Msingepewa. Lakini tumewapeni fursa kwa sababu kwanza nyinyi ni Watanzania. Mbili, tunataka mmiliki uchumi wetu. Tutaongea na bodi, maghala tulionayo ya bodi mwe mnayatumia. Tutaongea na benki ili tutengeneze mfumo wa collateral management system ili tufanye kazi na nyinyi. Hakikisheni tu mnapata contract za ukweli huko mnakouza. Tumieni balozi zetu. Mkienda Zambia, nendeni ubalozini. Balozi Simba ni sapota mzuri sana wa sekta ya tumbaku. Mkienda Rwanda, nendeni mkamwone Balozi Ernest, atawasaidia sana. Msifanye makosa ya kwenda kuangukia kwa matapeli. Sisi tutawapa support. Msifanye makosa ya Grand Tobacco. Ameenda Zambia, ameuza, amelipwa hela zaidi ya dola 200,000 na kitu, kaingia nazo nchini. Na mimi niwahakikishie watu wa Chunya, Grand Tobacco watazitapika, watazilipa, wala msiwe na wasiwasi. Kaeni. Nawashukuruni sana, asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi.